Tunapoomba, tunapomwita Mungu, tunapomtazama Kristo Yesu, yeye ametuambia lolote muombalo kwa jina langu nitafanya, na anasema aminini ya kwamba limekuwa la kwenu. Haleluya. Sasa kuna watu wengine wanaomba pasipo hata kuwa na ile imani katika maombi. Kuna watu wengine wanamuita Mungu pasipokuwa na imani ya kwamba hata Mungu anaweza kufanya kile ambacho wanaweza kuomba. Watu wengine wanaomba kwa mashaka. Lakini alisema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotaka kujua kwamba Mungu anakujibu maombi yako ni pale umeomba, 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 halafu sasa unaona kama vile umekaukiwa na maombi. Sasa Mungu niombe nini sasa? Ni nini ambacho ninaweza nikakisema kwa muda huu? Hapo ndipo Mungu anajibu maombi yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Kumbuka habari za Ibrahimu, aliomba miaka mingapi yeye na mke wake Sara mpaka wanakuja kupata mtoto. Wewe ukiomba siku mbili ama siku tatu, umefunga siku mbili tatu, unaona kama vile umechoka. Hapana. Lazima tuombe watumishi wa Bwana, lazima tumlilie Mungu kwa nguvu zote ili Mungu aweze kufanya sawasawa na kile ambacho tunakihitaji katika maisha yetu. Tuliwahi kwenda kuhubiri Injili huko maeneo ya Kishapu, sehemu moja inaitwa, kijiji kimoja kinaitwa Mwanoni. Kule Mwanoni ni ndipo eneo pekee ambalo nilifika kwa karne tulionayo, nikakuta nyumba ya bati ilikuwa ni shule ya msingi na dispensary, zingine zote zilikuwa za tembe. Tulipojaribu kuuliza vipi hapa, wakasema hapa mkijaribu kujenga nyumba yoyote ya bati umekufa, utarogwa. Na hata Wakristo wamefollow, wamefuata yale maneno ya wale watu ambayo wanaambiwa. Maana yake nini? Maana yake hawajachukua hatua ya kuvunja hayo maagano, ya kuyakataa kwa jina la Yesu. Walikuwa bado. Tulipofika, mtakumbuka mwaka 2000, kwa wale ambao mtakuwa mnakumbuka mwaka 2009, hapo kwenye hicho kijiji kulitokea na mbuyu mmoja mkubwa. Ndani ya ule mbuyu kulikuwa na mafuvu ya watu zaidi ya 47 walifia mle. Baadaye akaja ikatokea ule mbuyu ukawa unaungua, mtu yule anachoma takataka pale, baadaye ukaungua, baadaye yale mafuvu yakaanza kuporomoka. Akakimbia polisi ikaja na watu wengine wa serikali wakaja wakaokota yale mafuvu 47 watu walifia mle. Na sisi tukafika hapo kupeleka injili. Tumefika tukaingia kwenye ule mbuyu, ukitazama kwa juu ndani ni kama nyumba hivi. Kule juu kuna mwichi ule wa kutwanga na kuna ngozi kule juu. Hapa chini ni mifupa ile mingine ishagandamana mpaka na ule mbuyu na nini. Tukapiga picha pale na nini, baadaye tukaondoka. Katika injili pale kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Mwambankuyu. Yule bibi tukamfikia, tukasema naye habari za Yesu. Alikuwa ni bibi wa miaka 102, lakini alikuwa na nguvu kweli kweli. Tukamkuta ndani, lakini akasema ili niweze kumwamini huyu Yesu wenu lazima na mnibebe mnipeleke nje niote jua, halafu nitamwamini huyu Yesu mnayemsema. Mimi na mwenzangu tukambeba, tukatoa nje, tukamwambia bibi, uko tayari kumwamini Yesu? Akasema onene bia, yani mimi hapana. Sasa wewe tumekuleta nje ili umwamini Yesu, alafu unatuambia onene bia. Nikamwambia yule mwenzangu, nikamwambia huyu bibi anataka kutuletea mchezo. Unajua sasa tulipeleka injili. Unajua ukiwa mwinjilisti unapeleka injili, chochote kinachokuja mbele yako wewe unafiatuka nacho tu. Nikamwambia haiwezekani, beba huyu bibi arudi ndani, tumrudishe ndani. Baadaye tukabeba bibi tukarudisha ndani. Tukufikisha ndani ile tunatoka akalia mwano. Nibebeni mnitoe nje, sasa nitamwamini Yesu. Tulipombeba tena tunamtoa nje, tena kana jeuri kweli kale kabibi kanasema nibuchakesiza ahena hauli buchakinehe nibuchake, yani nibebe vizuri, unanibebaje bebaje hivi? Tukapeleka nje. Baadaye bibi muamini Yesu akasema unene bia. Na nikasema sasa bibi, kumbe hutujui, tunakurudisha ndani na hatukutoi, utajua mwenyewe huko. Alifikiri mchezo, tukabeba.
Basi baadaye, unajua issue ya kumwamini Yesu ndugu zangu sio nguvu za kimwanadamu, isipokuwa ni nguvu za Mungu na neema ya Kristo Yesu ambayo anaiachilia kwa mtu, na mtu huyu anakuwa tayari kumwamini Yesu. Baadaye yule bibi akasema basi kwengelelelo onene na lintu nyaseva. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu, watu wa Mungu. Bibi akamwamini Yesu, na yeye ndiye alikuwa mtu wa kuogopwa katika kile kijiji. Mtoto wake, binti yake ana miaka 80 na kitu hivi, 80 ama 79 hivi. Yeye tukamwambia habari za Yesu, akasema yeye hayupo tayari kumwamini Yesu. Na baadaye kwenye mkutano wetu wa Injili hapo ile jioni, tukaenda tukamfuata yule bibi tukamleta. Na bibi yule akatoa kila kilicho chake. Akatoa madunguri, akatoa vyungu, akatoa vikopo vya kila namna, akavileta pale. Kwa mara ya kwanza niliishi Bariadi, nilikuwa naona fisi kwa mbali na kuwasikia kwa mbali. Lakini siku hiyo tuna mkutano pale, kuna watu wengine wanacheza mpira kwenye uwanja pembeni, tukaenda tukawaambia jamani, karibuni kwenye mkutano. Wamama wengine wanauza vitunguu na nyanya kwenye kasenta, karibuni kwenye mkutano. Sisi tutakuja na nini? Tunaendelea na mkutano na yule bibi yuko pale, watu wale hawataki kuja kwenye mkutano. Sasa sikilizia habari. Punde si punde, kuna fisi walitokea kwenye mlima kama mbwa. Wengine huko, walikuja fisi sita tu, wengine huko, wengine huko, wengine huko. Sasa wale waliokuwa sokoni wamekumbwa na fisi, wanakimbia kuja kwenye mkutano. Waliokuwa wanacheza mpira wamekumbwa na fisi kule, wanakimbia kuja kwenye mkutano. Na wale fisi wanasogea kuja kwenye mkutano, na wakaja wakasimama na wao kwa namna ya tofauti, wakaanza kubweka mchana, jioni, jioni saa 11. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sisi tunang'ang'ana kuchoma vile vitu vya yule bibi. Na baadaye kuna kibuyu kimoja hakitaki kuungua. Watu wa Mungu wanaomba, tunaomba, tunazunguka, tunaomba. Tulikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu John Kamoyo. Ndio tulikuwa naye. Baadaye yule bibi akamuita mtoto wake, akamwagiza kwa Kisukuma, nenda ulete sijui kitu gani alichozungumza. Bibi yule akaenda akaleta kile kitu akatupa, na baadaye kile kibuyu kikapasuka, kikaungua moto, kikapasuka. Na baadaye wale fisi hatukuwaona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yule bibi akaendelea na wokovu. Kuna watu wengine walikuwa sugu kwenye kile kijiji, kila mtu akawa anakimbia anakuja kwenye mkutano, anasema kama Mwambanku huyu amemwamini Yesu, nonene nalicha gugu ntano, ninaenda kwenye mkutano kumwamini Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa nini? Huyu bibi tulimwamini sana ya kwamba yeye ndio kila kitu kwenye kijiji hiki, lakini imeshindikana, na yeye ameenda kwa orokole, na yeye ameenda kumwamini Yesu. Kuanzia leo nami ninamwamini Yesu. Na wakamwamini Yesu watu, na jina la Bwana likatukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu ndiye Yesu ambaye anafanya hata yale ambayo ni makubwa kupitia maombi. Wewe ukiwa mwombaji, mtu wa Mungu, yeye anafanya, yeye anafungua, yeye anatenda hata yale ambayo wanadamu walisema hayatafanyika kwenye maisha yako. Wale wanadamu walisema hili halitafanyika, hili labda wewe kanalo, huu ni ugonjwa wako. Nataka nikwambie siku ya leo, hakuna ugonjwa wako, bali masikitiko yetu na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna taabu zilizo za kwako. Yeye anaposema ndio, hakuna wa kusema hapana kwa jina la Yesu.